Serikali imevitaka vituo vya kulelea watoto mchana, yaani daycare, kuhakikisha kuwa vinasajiliwa na vinatumia mtaala ambao umependekezwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kutofautisha vituo hivyo na shule za awali kwa maana ya nasari. Akizindua umoja wa wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na shule za awali mkoa wa Dar es Salaam UVIWADA, kamishna msaidizi wa watoto Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Baraka Makoma amesisitiza kuwa wanavitambua vituo hivyo nchi nzima. Hii ni sehemu ya uzinduzi huo.
Zangu siku moja nikaambia hivi, kwa mfano leo, maanake kuna kakampeni kalipita pita kakufunga vituo, nakakumbuka eh? Nakakumbuka eh? Sasa tukasema hivi, Dar es Salaam hapa kuna takriban watu milioni 6 na tunasema nusu ya wananchi wa Tanzania ni watoto, sio? Na huu ni mji wa kibiashara, lakini una wafanyakazi wengi sana kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Sasa leo tuseme tunafunga hivi vituo hivi, mtoto wangu mimi na watoto wetu sisi tutawapeleka wapi? Tutaenda nao ofisini jamani? Haiwezekani, si ndio? Badala yake hao watoto nyinyi ndio mnakuwa walezi mbadala. Uongo kweli? Kwa hiyo ni lazima serikali ijitahidi kufanya inachoweza kushirikiana na nyie kuwaunga mkono. Kwa hiyo mtoto chini ya miaka 5, shughuli ambazo anafanyiwa pamoja na hizo za afya ni shughuli za uchangamshi na kumwandaa kuweza kupata elimu hiyo ya awali. Tunamwandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo mzuri wa elimu, lakini vile vile tunamwandaa kuwa na maisha bora hapo baadaye. Sasa kuna tafiti zimefanyika, tunaambiwa kwamba mtoto mpaka atakapofikisha miaka 3, yaani 3 years, anakuwa ameshaendeleza ubongo wake kwa takriban 70%. Ubongo wake unakuwa takriban 70% umeshakuwa katika kipindi cha miaka 3 ile ya awali tu. Kwa maana yake tukikosea katika kipindi hiko, huyu mtoto tunakuwa na possibility ndogo sana kuhakikisha kwamba tunamrudisha kwenye hali yake ile ya kawaida. Kwa hiyo maana yake sisi hapa tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naombeni muendelee na jitihada hizo. Wale watoto ni sampuli tu ya wachache, lakini mimi naelewa kwa sababu na mimi nimeshakuwa mkufunzi kama Bwana Lomitwa, tumeshakutana na nafikiri hata mwaka huu na kama sio mwaka jana, kuna baadhi niliwatembelea wakati mnafanya mafunzo. Kwa hiyo ninaelewa vizuri kile ambacho mnakifanya. Wito wangu ni kwamba naomba hiyo kazi msiiache. Na sisi sasa hivi tunahamasisha zaidi ufunguaji wa daycare center kuliko makao ya watoto. Leo tunafanya uzinduzi wa umoja. Mimi kwa kweli nawapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu nyinyi ndio mkoa wa kwanza nchini. Ndio mkoa wa kwanza kuanzisha huu umoja. Na umoja, ndugu zangu, umoja ni nguvu. Ukisambaratika kila mtu anakuwa hana nguvu. Tunakuwa wote tuko wiki. Hata ukisema wala usikiki, wa kukutetea hayupo, lakini mkishaungana mnakuwa mna nguvu.
Lakini pamoja na shughuli hiyo kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi kwa ujumla, wamiliki wa vituo hivyo vya kulelea watoto wadogo mchana kwa maana ya daycare na shule za awali kwa maana ya nasari jijini Dar es Salaam. Kadhalika, mdhibiti mkuu wa ubora wa shule manispaa ya Temeke Lilian Kazenga naye akaitumia nafasi hiyo kuonya vituo vya kulelea watoto mchana daycare vinavyotumia mtaala wa awali kuacha mara moja na kwamba watafanya ukaguzi katika shule hizo. Mimi ni Mustafa Musa, Wasafi Digital.